Halmashauri ya wilaya Kigoma mkoani Kigoma inaungana na mataifa mbalimbali duniani kuadhimisha maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Kauli mbiu inayoongoza maadhimisho hayo kwa mwaka huu ni kuelekea miaka 30 ya Beijing, chagua kutokomeza ukatili wa kijinsia. Akitoa taarifa fupi ya maadhimisho hayo, Minza Edward ambaye ni kaimu afisa maendeleo ya jamii wilaya.
Siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ni kampeni ya kimataifa inayoongozwa na Kituo cha Kimataifa cha Wanawake katika Uongozi tangu mwaka 1991. Chimbuko la siku 16 za kupinga ukatili ni unyanyasaji wa kijinsia na mauaji ya kinyama ya wanawake wanaharakati wa kisiasa watatu yaliyofanyika nchini Dominica 1960 kwa amri aliyekuwa kiongozi wa nchi hiyo Rafael Trujillo. Mwaka 1991 Umoja wa Mataifa ulichagua Novemba 25 iwe siku ya kimataifa ya kupinga na kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake kwa kuweka mikakati ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na wasichana ambayo kilele chake huadhimishwa tarehe 10 Disemba kila mwaka.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Kigoma Dr. Rashid Chuachua akiwa mgeni rasmi katika maadhimisho hayo amewaasa wazazi na walezi kutenga muda wa kuzungumza na watoto ili kutoa elimu kuhusiana na vitendo vinavyoashiria ukatili wa kijinsia, ikiwa ni pamoja na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria wanaotekeleza vitendo vya ukatili.
Katika halmashauri hii ya wilaya ya Kigoma, kuanzia Januari mwaka huu mpaka Oktoba peke yake, matukio takribani 408 yameripotiwa. Haya ndiyo yaliyoripotiwa, matukio 408. Acha yale matukio ambayo watu hawayapeleki kwenye maeneo husika. Katika matukio hayo, matukio 120 yalikuwa ni matukio ya ukatili wa kihisia. Matukio 24 ni matukio ya wanaume wenzangu kubaka na kulawiti watoto wa kiume. Wanaume mpo? Sasa naomba niseme kwa kifupi. Moja, mwanaume bora ni yule anayejua kulinda watoto wa kike na wa kiume. Hapo vipi wanawake? Hapo sawa, si ndio? Mwanaume bora ni yule anayejua thamani ya mtoto wa kike na thamani ya mtoto wa kiume. Hapo vipi wanawake? Hapo poa. Naomba nitoe wito kwa wanawake. Wanawake mpo? Tuangalie na kuwalinda watoto wetu. Ukatili huu tunaozungumza hapa, zaidi ya 90% ya wafanyaji ni wanaume. Kwa hivyo tusiwafumbie macho wanaume, turipoti matendo anayoyafanya, matendo ya ukatili, vipigo, ubakaji na ulawiti. Natamka rasmi kufungua siku hii muhimu ya maadhimisho ya siku 16 za moto za kupinga na kupambana na ukatili.
Makofi na vigelegele.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas, Uhuru Radio FM.